I'm never happy. Every other time I hear that there is a traffic officer who has been arrested collecting bribes out there. Hata nyinyi mnasikia kabaya. Sifurahii mtoto wangu akiniambia, "Ai, umeona hiyo video nimekutumia?" You know. And you see, hawa watoto wananitumia as a matter of urgency. Hey, it's not fair, sio? It's not very fair when you see that daddy, umeona hii, unajua hii watu hii wanasema wanaokota pesa walete huko juu. Sasa huko juu wapi ni wapi? Mimi sijui. Hii juu ni gani? Wapi sasa? Because every time you see we are collecting so that tunapeleka hii juu ni gani?
Wanapeleka mbinguni.
Hii mimi sijui bwana.
Ni kama wanapeleka mbinguni.
But sasa inatuletea shida juu ukinunua hata jacket mpya, ukinunua hata kagari na uko na uwezo wa kununua chuali, we suspect imeanza kumfikia sasa. You know, see, it's not fair, eh? And maybe even my children at one point or the other they might think that unajua daddy anaweza kuwa pia anafikiwa hata amenunua shamba pale. They don't know mimi nimepewa loan na cooperative ninunue shamba hapo. Unaona sasa, they can't understand that. So we must kick out corruption in the service, ni kweli, so that we can be able to do our things in dignity. We want to educate our children in dignity, ni kweli? Nani anataka kueducate mtoto yake na pesa ya corruption? Who want to introduce watoto wake kwa corruption? Hapa. Iko mtu? Watoto yako somesha na pesa zako so that usiambukize huo shida hata kidogo, si ni kweli? Usilete shida kwako. Tafadhali. So we must agree kwa kauli moja that corruption, we must root it out.